Tumekuja hapa kwanza baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wanaozunguka kiwanda hiki juu ya harufu mbaya au chafu inayotokana na uzalishaji unaofanyika hapa. Lakini pamoja na kuwepo hayo malalamiko, malalamiko haya pia yaliwasilishwa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri, ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Jafo. Dr. Jafo akaelekeza kwamba baraza lifike Arusha lichukue hatua ikiwemo kutembelea eneo na kuthibitisha je, hayo malalamiko ambayo wananchi wanalalamikia ni ya kweli na kuona namna nzuri ya kuweza kuyashughulikia, kwa sababu wananchi wanapolalamika, sisi kama baraza tunao wajibu wa kuhakikisha tunatatua hizo changamoto ambazo zinawagusa wananchi. Changamoto kubwa iliyoko hapa katika hili eneo la Chanzi au uwekezaji unaofanyika hapa Chanzi ni harufu kali inayotoka hapa. Harufu hii inaathiri wakazi wanaoishi kwenye maeneo wanayozunguka maeneo haya. Sasa sisi maelekezo yetu kama baraza, kwa sheria ya mazingira kifungu cha 106 kinaelekeza wazi kwamba unapokuwa na kiwanda uhakikishe kwamba kiwanda kile akiathiri wananchi wanaozunguka maeneo haya. Lakini sheria hiyo hiyo ya mazingira ya mwaka 2004 inatupa sisi NEMC fursa ya kusimamia mchakato wa kupata cheti cha mazingira, yani EIA certificate. Tumewapa siku 7. Ndani ya siku 7 wawe wametekeleza maelekezo yetu, na wasipotekeleza maelekezo yetu tutachukua hatua kali ikiwemo kufunga kiwanda na kuwapiga fine kwa mujibu wa sheria.
Pale ni ile harufu kama tulivyoona, lakini kimsingi process yote inayofanyika hapa ni biological process, hai involve any chemical issues and whatever. Na kiukweli kama mlivyoona hapa, lazima tuwa encourage hawa, kama walivyosema hapo, wanaweza wa kukusanya tani 25.
Changamoto kubwa ni kwa sababu ya umeme, lakini umeme ukiwepo huwa hatuna tatizo kabisa. Na kama alivyosema mheshimiwa kwamba mwezi wa 4, mwezi wa 5 tuliandikiwa barua na NEMC, na wakati kulikuwa na changamoto ya umeme pia.